Jesus,
bila kujali walichosema,
Yes.
without caring what they have said,
aliposikia neno hilo likinenwa,
when he heard that word was spoken, without caring
bila kujali walichosema,
Yes.
what they have said,
bila kukipa nafasi moyoni,
without giving it a chance in the heart,
Yes.
akasema usiogope,
he said, fear not,
Yes. Amini.
amini tu,
Yes.
just believe.
amini tu, amini tu.
Just believe.
Amen.
Just believe.
Ukishasema amini tu, nini kinaendelea? Soma.
Wala hakumruhusu mtu yoyote kufuatana naye
Wala hakumruhusu mtu yoyote kufuatana naye.
ila Petro.
Tatizo la watu, unaruhusu watu wanafuatana na wewe.
Problem of people. You allow people to follow you.
Sina maana usiwe na marafiki.
I don't mean you should not have friends.
Kuna mambo hutaki kuyaruhusu yafuatane na wewe.
There are things you're not allowed to allow them to follow you.
Kuna taarifa lazima uzifute zisikufuate.
There are reports you have to delete them not to follow you.
Endelea.
Wala hakumruhusu mtu yoyote kufuatana naye ila Petro, Yakobo na Yohana nduguye Yakobo.
Petro, Yakobo na Yohana ndugu yake.
Wakafika nyumbani kwa afisa wa sinagogi.
Aha.
Naye Yesu akasikia makelele, kilio na maombolezo mengi.
Watu wanalia. Aha.
Akaingia ndani akawaambia, mbona mnapiga kelele na kulia?
Akawaambia, mbona mnapiga kelele na kufanya ghasia?
Msichana hakufa, amelala tu.
Msichana akufa, amelala tu, amelala.
Lakini yes.
Msichana akufa, amefanya nini?
Amelala tu.
The daughter is not dead. It's just sleep.
Taarifa ya kulia inaendelea.
Yes.
The information of crying is going on.
Watu wanalia, Yesu anaipindua.
People are
Yes.
Msichana akufa, amelala tu.
crying, but Jesus has turned it off.
Yes.
Nataka nikufundishe, acha kulia, anza kuamini.
I want to teach you. Stop crying. Begin to believe.
Amen.
Ukianza kuamini, maneno yako yatabadilika.
When you begin to believe, your words will change.
Yes.
Maneno yako yatabadilika.
Your words will be changed.
Maneno yako yatabadilika.
Your word will change.
Hautasema kushindwa, hautasema kufa, hautasema kukwama.
You will not say defeat. You will not say I am dying. You will not say I am stumbled.
Utasema unachokiona kitatokea.
You will say what you see will happen.
Endelea. Akaingia.
Akaingia ndani akawaambia, mbona mnapiga kelele na kulia?
Aha. Wakamcheka sana.
Lakini wao wakamcheka sana.
Aha.
Basi akawatoa wote nje.
Akawatoa wangapi jamani?
Wote nje.
Wangapi jamani?
He
Wote nje.
Wangapi tena?
chased them, all of them.
Wote.
Mwambie jako watoe wote nje, watoe.
Tell your neighbor, remove all of them outside.
Waambie watoe wote nje.
Take them all outside.
Wanaolia, masikitiko,
Who are weeping, who are sorrow,
Yes.
huzuni, kilio,
Toe nje. Toe nje.
weeping.
vitoe nje vyote.
Amen.
Remove them outside.
Wangapi wanasema natoa wote nje leo?
How many are saying today I am removing all outside?
Huzuni toa nje,
Amen.
Sorrow, remove it outside.
kilio, mashaka,
Toa nje.
Doubts, take them out.
masikitiko, kutia
Toa nje.
Sorrow,
huruma,
Toa nje.
grief, being pity, let them come out.
kutia huruma, kutia huruma,
To be pity, to be pitiful.
kutia huruma. Haleluya.
Hallelujah.
Yaani kuna watu ambao anafikia akiwa kanisani anatia huruma ndio Yesu atamuona.
There are people, when he's in the church, that is pity that Jesus will see.
Anakupita kama vile hakuoni.
He will pass by like he doesn't see you.
Yesu hatafuti mtu anayetia huruma hapa.
Jesus is not seeking a person who is looking pity.
Anatafuta mtu mwenye imani hapa.
He's looking for someone who has faith here.
Ambia watu wawili, acha kutia huruma wewe.
Tell two people to be pity, begin to believe.
Anza kuamini kabisa. Mwambie watoe nje wote.
Remove all of them out.
Mwambie hata taarifa ulizonazo zitoe nje.
All information which you have, remove them out.
Kuna watu huko hapa lakini wanaokudai umekuja nao,
There are people who are here, but who are indebted to you, you have come with them.
wako moyoni umewabeba na wanaongea, wanasema tutakuonyesha.
They are in your heart, you have carried them. And they are speaking, they say, we will show you.
Yaani usipolipa tunamaliza mtu.
If you did not pay, we will finish someone.
Ni kama watakuua dakika mbili tatu.
It's like they will kill you in 2 minutes off.
Hawana kitu.
They have nothing.
Yoyote anayekudai, kuanzia dakika siri ya kumfukuza moyoni mwako, sio kuzima simu, sio kuondoa line,
Whoever is indebted with you, from this minute, the secret of chasing him in your heart is not by switch on, which switch off your phone, not to remove the line of the phone.
sio kuondoa line ya simu, sio kuacha kupita njia yake.
It's not to stop passing in his house.
Ukitaka kuwafukuza
When you want to chase them, go to them, greet them, speak with them, phone call them, tell them that I'm alive.
waende, wasalimie, ongea nao, wapigie simu, waambie niko hai. Akikuuliza mbona unaonekana umekimbia, mwambie nani akimbie?
When you say that we don't see you, you have run. Who should run?
Mtu kama mimi nikimbie?
A person like me to run?
Siwezi kukimbia madeni, bali madeni yatanikimbia mimi.
I cannot run out of death, but death will run away from me.
Hello.
Amen.
Hello.
Hello.
Amen.
Hello.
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 Unafikiri kwa nini mtu mwenye madeni anashindwa kulala usiku?
Why you think a person who has debts cannot sleep at night?
Ni kwa sababu kwenye kitanda chake amewakusanya wote, amewabeba moyoni, wanaongea usiku kucha.
It's because in his bed has collected all. He has carried them in the heart. They are speaking the whole night.
Huyu anasema kesho utaniona, mwingine anasema kesho kutwa utaniona, mwingine saa 7 anakuja.
He said, tomorrow you see me. On the other day you see me. At 1 p.m. I am coming.
Hauongei lakini wanaongea.
You are not speaking, but they are speaking.
Moyo wako wamejaa.
Your heart, they are full.
Leo tunawafukuza wote. Ulinde moyo wako.
Take all of them outside and protect your heart.
Hivi umewahi kuona madeni yanashika kisu yanamuua mtu?
Have you seen debts hold a knife and kill someone?
Ukiona mtu anasema amekufa kwa sababu ya madeni, sio madeni yamemuua, amejiua.
When you see someone is dying because of debts, not debts have killed him. He has killed himself.
Hakunaga deni linamaliza mtu,
There is no debt which finishes someone, but that is spirit,
ila hilo ni roho inayofanya mtu akose utulivu mpaka ajimalize.
which makes someone to lack settlement until now.
Sasa siri ya ushindi, wapigie simu wanaokudai,
The secret of victory. Phone call them who are indebted you.
na hata ukitoka hapa anza kuwasalimia.
Even if you come out of here, begin to greet them.
Nipe simu yako hiyo brother. Anza kuwatafuta line na simu zao. Hata kama zilipotea, pigia rafiki yako mwambie una simu ya fulani.
Begin to find them on your phone book. Even if you lost their numbers, look for their numbers.
Ni gumu eh?
Is it hard? Eh?
Ni gumu eh?
Is it a hard exercise? Eh?
Ni simple sana ukinielewa.
It's very simple if you will understand me.
Kwani ukimpigia naye kudai atakuua?
If you phone call a person who indebted you, will he kill you?
Anakuua. Hiyo taarifa unayosikia inakudanganya.
That information you hear is deceiving you.
Kuongea naye kumsalimia atakuua.
Speaking with him, will he kill you?
Kwanza utashusha pressure yake, atafikiri unataka kumlipa, atapokea.
First, you'll calm down his pressure that he will thought that you want to pay him. He will receive your call.
Yaani atakuwa anasikilizia hivi, unasema unataka kuleta hela za siku, unaendeleaje?
He'll be waiting. How are you doing?
Mimi nipo kidogo, nilikuwa na mambo mengi, lakini ninakumbuka nina hela yako.
I have many things, but I remember I have your money.
Ninakupenda wewe ndugu yangu, ulinikopesha, nina hela yako.
I love you. You are my relative. You have given me money. I have your money.
Siwezi kufa bila kukulipa na siondoki bila kukulipa.
I cannot die without paying you. And I am not living without paying you.
Mwambie nitakulipa.
I shall pay you.
Nitakwambia ondoa mashaka juu ya hilo.
Till you remove doubts about that.
Ukimpigia akamwambia mbona huonekani, umetoroka nini?
When you phone call him and tell you you are not seen, have you run away?
Uko wapi? Mwambie niko hapa, njoo tunywe soda hapa.
Tell him that I am here. Come and have a soda.
Kama hela ya soda mnunulie na soda.
If you have no money for soda,
Sema amen. Kaa hapo mnywe soda, muongee, mwambie nakumbuka na hela yako.
sit there and buy a soda for him and tell him that I remember your debts.
Nitakulipa yote.
I'll pay you all.
Nina uhakika.
I have assurance.
Hello. Mnaamini kinawaambia?
Do you believe what I'm telling you?
Wengi nimewafundisha haya.
Many of you have taught you.
Leo mko hapa, hauna deni hata moja.
Today you're here. You have no debt, even a bit of debt.
Ni kanuni ya kuifukuza roho ya mauti.
It's just a principle of chasing the spirit of death.
Yesu alienda mahali maiti ilipo, mahali watu wanaogopa, akamwambia wale wote, timua wote nje hao.
Jesus went to the dead body is, where people are afraid of. He told them, all of them, chase them all out.
Akawatimua.
Yes.
He chased them out.
Akaenda akaiambia
He went and
Yes.
kijana amka.
young man, wake up.
Aliamka kuamka.
Aliamka.
Did she wake up or not?
Aliamka kuamka.
Did she wake up
Aliamka.
Waambie watu watatu hakuna kesi juu yako tena.
or not? Tell three people there is no case over you anymore.
Waambie watu watatu hakuna kesi.
There is no case.
Kesi yako imekwisha.
Your case is over.
Yes.
I love you.
We love you too.
Nawapenda.